Now, the 3 a.m. accident at Migaa along the Nakuru-Eldoret highway claimed the lives of a father and his three children, leaving behind a desperate widow nursing injuries. Foib Achieng says they were on their way to Nairobi from Kisumu, where they had gone for Christmas holiday when the accident occurred. She said the two children, aged 14 and 11 years, sat on a bag containing their belongings placed next to where the parents were seated. Achieng and her husband were holding their younger children at the time of the accident. 23 other victims are admitted at the Rift Valley Provincial Hospital.
Nasafiri kutoka Kisumu kwenda Nairobi kwa na familia wangu, baba na watoto wanne. Tukatoka Kisumu saa 5:30, lakini gari ilikuwa inaendeshwa kwa mwendo wa haraka sana. Tukakuja, tukaona sasa inaenda sana, tukaanza kulalamika, lakini hakunyamaza kutusikiza. Ikafika saa 8:40, sasa speed imeongezeka. Tukakuja tu kufika Salgaa, si ndio? Hapo Salgaa sasa ilianza kuendaenda hivi before, kabla gari kama inakaribia, ilianza sasa kuwa yumba yumba tu. Tukapiga kelele tukasema, Mungu mbona tuacha mara hiyo? Ndio gari ilianguka hivyo, ambapo nilitoka na mtoto mchanga wa 2 months. Kufika hapo hosi akaaga.
A very sad incident there. Of course, our prayers are with the victims and the families.